TanashaDonna ameachia video ya ngoma yake ComplicationShip, ngoma ambayo kwa audio ilitoka tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2021, na tayari audio kwa muda huo iliyotoka imefikisha wiki 3 ikiwa na zaidi ya views 116,000. Sasa ametoa video yake leo ambapo kama unavyoelewa ngoma hii amemshirikisha Bad Boy Timz, na mpaka sasa tunazungumza video ina masaa mawili ikiwa na zaidi ya views 28,000. Video fulani vikali. Story ya ngoma hii ni kwamba TanashaDonna anampenda bwana Bad Boy, au sio? Lakini mbali na kumpenda Bad Boy, inaonekana kwamba ana mahusiano yake mengine na mwanamke mwingine. Ila Tanasha ndo hivyo anajaribu kutafuta naye nafasi yake. Ndio maana kwenye hii ngoma anasema I will try to be patient, nitajaribu pengine kuwa mvumilivu, kuwa na subira, tufanye official ijulikane kabisa mimi na wewe tunatoka kimapenzi na vitu vingine. So wakati ambapo Tanasha wanakutana na huyu jamaa mwanamke mwingine ambaye inaonekana ni ana mahusiano na Bad Boy, anakuwa anashuhudia hivyo vitendo vinakuwa vinamuumiza sana. Kwa hiyo ni kama wanawake wawili wanajaribu kupigania penzi kwa mtu mmoja, na ndio idea ya video, hata ngoma yenyewe of course ilivyo. Na ndio maana hapo sasa ikazaliwa hiyo title ya ComplicationShip, kwa maana kwamba ni ugumu fulani ambao upo kutokana na situation ambayo ipo wanawake wawili wanavyotafuta nafasi kwa mwanaume mmoja. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi kali, video nzuri, imepoa kidogo, rangi fulani hivi ambayo haichoshi ama haiumizi sana macho kutazama, na kama unavyoelewa tena Tanasha kwenye masuala ya kupendeza yuko vizuri pia. Kwa hiyo amejaribu kumaintain hicho kitu kupitia kwenye video yake hii mpya ComplicationShip. Bad Boy naye pia ameua vizuri sana kwenye hiyo ngoma. Lakini pia ni msifie kwa sababu Tanasha, unaelewa, amekuwa ni ana sauti nzuri sana. Tumezungumza hapa mara nyingi sana, amesha tu prove hilo kwamba ana uwezo wa kuimba vizuri, sauti inayovutia kusikiliza masikioni, haiumizi, unaelewa. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho amekuwa akiendelea kukifanya hata kwenye project zake hizi mpya ambazo anazitoa. Kwa hiyo wimbo huu ComplicationShip ni wimbo ambao tayari video yake kama nilivyokueleza imetoka, na naamini ni video ambazo zitafanya vizuri kwa hapa Afrika Mashariki kutokea huko 254 nchini Kenya, ambapo tunafahamu Tanasha na mashabiki wengi sana hapa Tanzania kutokana na historia yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini namna ambavyo Tanasha amekuwa aggressive, mpambanaji sana, ndio kitu ambacho naweza kusema kinanivutia mimi binafsi kuona sio mtu wa kukata tamaa, kwa sababu kuna muda unaelewa alipitia changamoto nyingi sana lakini hazikumrudisha nyuma. Ameweza kusimama na sasa hivi anapush muziki wake mwenyewe, collab kama hizi zinatokea, na kiukweli ni vitu ambavyo nadhani anastahili pongezi kubwa sana. So kwenye ComplicationShip nimependa vitu vingi sana humu ndani, story tu ya wimbo wenyewe kama nilivyokueleza, lakini pia namna ambavyo director ame direct video hii, rangi za video na vitu vingine kama hivyo vimekaa on point kabisa.
Na ambacho na mimi napenda kwanza tu nimpongeze Tanasha kwa ngoma yake imetulia, na ambacho napenda kwenye nyimbo nyingi za Tanasha ambazo ametoa, ukiangalia video zake unakuta ndani kuna story, unaona yani ukiangalia wimbo na usikiliza unautazama, lakini unakuwa unaelewa nini ambacho pengine kinazungumzwa. Pengine yeye na waandaaji wa kazi zake wanakuwa wanajipanga na maandalizi makubwa sana. Kwa hiyo pia ukiangalia ni mtu ambaye anajua nini ambacho anafanya na anapenda kazi yake. Yes, lakini japo spidi ya wimbo huu sio sana ukiangalia na zile ambazo pengine nyuma alitoa, ya zile nyimbo nyingine ambazo alitoa before kidogo zilikuwa zikitembea sana. Hii ndiyo ni kali, lakini bado spidi yake sio kubwa. Labda baada ya masaa kusogea sogea mbele inaweza ikawa imepiga sana, au sio? Kwa sababu ngoma ambayo ya mwisho tulimuona ni ambayo ameimba na Khaligraph na huyu Motif, inaitwa Calypso, ina miezi mitatu na mpaka sasa ina views milioni 1 na 100,000, lakini ilitembea tembea. So pengine hii pia baada ya muda kuzidi kwenda inaweza ikaangaliwa, lakini kiukweli ni ngoma kali, unaweza kusikiliza ikawa inakupa ladha fulani hivi, au sio? Yeah.
Hii ni miongoni mwa ngoma ambazo naweza kusema huwa zinaanza taratibu, alafu baada ya hapo zinakuwa zinatembea sana. Kwa hiyo naona hicho kitu kwenye ngoma hii ComplicationShip kikitokea, kwa maana kwamba imeanza taratibu kwa video kupata views ambazo hazina spidi kubwa sana, lakini naelewa pengine baada ya muda huko itasogea. Unaelewa Tanasha na watu wengi ambao wanamfuatilia, sio tu Tanzania, Kenya ambako ndo nyumbani kwao, lakini pia nchi nyingine, Uganda na maeneo mengine mengi sana. So ana subscribers by the way sasa hivi zaidi ya 200,000 kwenye akaunti yake ya YouTube ama YouTube channel yake. So unaona kabisa ni namba kubwa sana hii.
Na tunaamini kazi zake nyingi zitaendelea kusogea kuanzia hapa kuelekea huko mbele. Tayari amesha, unafahamu alishatolea tu EP, so maybe yuko kwenye maandalizi ya kutoa kazi zingine mpya. Na nakumbuka aliongea mwaka jana by the way kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kolabo nyingi sana ambazo amezitengeneza. So hii inawezekana ni miongoni mwa hizo kolabo ambazo tunaamini nyingi sana zitafungua milango hata yeye mwenyewe kwenda kusogea mbele. Ukiangalia Tanasha amekuwa ni mwanamuziki ambaye kwa sasa kutokea nchini Kenya, unajua wasanii wa Kenya wa kike nao sio wengi sana. Haraka haraka utamtaja sijui Nadia Mukami, utamtajia kina Petro ambao ni marapa, kuna Victoria Kimani, Akothee naye unajua kama hayuko serious sana kwenye muziki, unajua mambo mengi ya Akothee, mfanya biashara pia. Lakini pia kuna msanii kama nani yule ambaye aliyoimba wimbo Utawezana, Femi One. Unaona nimechanganya hapa rappers pamoja na wasanii wa kuimba. Kwa hiyo kuna wasanii wachache lakini wote unaona kabisa wako vizuri, wanafanya poa na kazi zao zinasogea zaidi. Kwa hiyo Tanasha naye naona ni miongoni mwa hao ambaye anajaribu pia kutengeneza nafasi ya kuiwakilisha Kenya, Afrika Mashariki kwenye dunia ya muziki. Au sio? Na amekuwa anasema siku zote kwamba anataka aifanye Kenya ijivunie yeye, Kenya iwe proud na yeye. Na ndio hivyo ambavyo amekuwa akijaribu kuprove hilo ama kuonyesha hilo kwa kiasi kikubwa sana. So naamini tu ni support kubwa ambayo anahitaji kwa sasa mashabiki wa Kenya, pia wa Tanzania ambao wanafuatilia muziki wake, Burundi, Rwanda na nchi zote zile ambazo pengine zinafuatilia muziki wa Afrika Mashariki, kumpa support kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba anafikia ndoto zake, kwa sababu naona ni wanadada ambao kama wakipewa nafasi ama wakisapotiwa kwa nguvu sana watafanya mambo makubwa sana kwenye muziki wa Afrika na dunia kiujumla.
Alivyokuja da ilikuwa ni mwaka jana ile, ilikuwa tumewasha ya mwaka jana pale Element, watu wakaanza kumsema kwamba mauno sijui nini ajui, ana uno, uno limekuwa gumu kwelikweli, yani limefungwa nati.
Yeah. Uno kama uno limekuwa gumu.
Sasa ukiangalia kwenye hii ngoma mwishoni mwishoni pale na wale madancers wake kidogo nimeona akiwa anarudi pale. Labda alitaka waonyeshe watu kwamba sio kinyonge, labda pengine siku ile mambo kidogo sikuwa katika mudi, lakini nayaweza.
Ilikuwa surprise, alafu yuko nervous kidogo, unaelewa tena kukutana na baba mtoto wake ambaye walivyoachana chana kidogo ikazua maneno mengi sana.
Yeah. Yeah.
So kwa siku ile tena kukutana afu ajiachie tu hivi ingekuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo tunaelewa, kwa sababu baada ya pale unakumbuka kuna video nyingi zilisambaa mtandaoni zikimuona anamuonyesha anacheza mauno fulani hivi ya hatari sana.
Yeah, anatuonyesha
So ndio hicho amekifanya pia kwenye Complicationship, video ya ngoma yake hii. Anyway, tuambie kama umeshaitazama video hii, una mtazamo gani, umeionaje? Na kama hujaitazama ama kusikiliza wimbo huu Complicationship, upo kwenye YouTube channel ya kwake Tanasha, nenda kamsupport huko, show love, tazama kazi zake, subscribe kwenye YouTube channel yake ili basi tuendelee kulinda hazina hii tulionayo ya watoto wa kike ambao wanafanya muziki kutokea hapa Afrika Mashariki. Subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.